Naam, asante sana na uchambuzi wetu basi huu hapa. Tuanzie pale nchini Iran, Teheran, pale ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa nchi hiyo ametangaza kuwa Iran italipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatilia mashambulizi yake, huku Marekani ikionya Teherani kwamba haitazuia Israeli ikiwa inashambulia. Kiongozi wa juu wa Iran ametangaza kuwa Iran itachukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Israeli, huku mjumbe wa kijeshi wa Israeli akithibitisha kukamatwa kwa mtendaji mmoja wa Hezbollah katika uvamizi wa Lebanoni. Na shirika la afya duniani WHO limesema watoto wanne ni miongoni mwa watu 6 ambao wameokolewa katika shambulizi katika kituo cha chanjo cha polio kaskazini mwa Gaza, ambapo mashirika ya UN yameeleza hali kuwa ni mbaya sana kutokana na mashambulizi makali ya Israeli. Pia kiongozi wa Iran ameonya kwamba Iran itajibu mashambulizi dhidi ya washirika wake. Aidha, tarehe 26 Oktoba Israeli ilifanya mashambulizi katika maeneo ya kijeshi nchini Irani na kuua wanajeshi wanne. Na wakati huo huo, Marekani imetangaza kupeleka ndege za kivita za B-52 katika Mashariki ya Kati, huku ikionya Teherani dhidi ya kuishambulia tena Israeli. Gazeti la Alonsi limewanukuu maafisa wa Marekani wakisema kwamba Washington haikuwa na uwezo wa kuzuia Israeli endapo itashambuliwa tena. Gazeti hilo limesema kwamba duru za Marekani pamoja na Israeli zimesema kwamba Irani ilikuwa haijajiandaa kuishambulia tena Israeli katika siku zijazo kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Tangu mwishoni mwa Septemba, Israeli imekuwa katika vita kamili dhidi ya Hezbollah nchini Lebanoni, huku pia ikipambana na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Israeli imefanya mashambulizi makali katika eneo la Jabalia. WHO imesema takribani watu 50 wakiwemo watoto wameuawa katika kipindi cha masaa 48 tu yaliyopita. Hadi hivi sasa takwimu zimeonyesha kuwa zaidi ya watu 43,000 wameuawa katika maeneo ya Gaza tangu kuanza kwa operesheni za kijeshi za Israeli. Nchini Lebanoni, uvamizi wa Israeli umesababisha vifo vya watu 1930 tangu kuanza kwa vita hivyo. Msemaji katika serikali ya Lebanoni amesema kuwa uvamizi huo umepelekea maelfu ya watu kuhama makwao, huku wakazi wakikabiliwa na uhaba wa mahitaji ya msingi. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameagiza kuwasilisha malalamiko katika Baraza la Usalama la UN kuhusu uvamizi wa Israeli katika mji mkuu wa Beirut. Msemaji katika serikali ya Lebanoni amesema kuwa uvamizi huo umepelekea maelfu ya watu kuhama makwao, huku wakazi wakikabiliwa na uhaba wa mahitaji ya msingi. Waziri Mkuu wa Lebanoni Najib Mikati ameagiza kuwasilisha malalamiko katika Baraza la Usalama la UN kuhusu uvamizi wa Israeli katika mji wa Batroni. Na wakati huo huo, tunaambiwa jeshi la Israeli limewataka wakazi katika mkoa wa Baleki mashariki mwa Lebanoni kuondoka, likijiandaa na mashambulizi dhidi ya maeneo hayo. Wanasema kwamba hii ni baada ya ving'ola kuanza kulia katika mipaka ya Israeli kutokana na kurushwa kwa roketi kutoka Lebanoni. Jeshi hilo la IDF limeendelea na mashambulizi mahususi kusini mwa Lebanoni ili kuangamiza wapiganaji wa Hezbollah, na imedai kwamba imezuia makombora kadhaa ambayo yalirushwa na Hezbollah, huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi. Wanasema kwamba mashambulizi ya hivi karibuni ya roketi kutoka Lebanoni yamesababisha vifo 7 katika maeneo ya Metula nchini Israeli. IDF imedai pia kugundua idadi kubwa ya silaha kusini mwa Lebanoni na kukabiliana na kile ambacho inakiita ni magaidi. Tangu Septemba 23, mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 1900 nchini Lebanoni na vifo vya wanajeshi 38 wa Israeli. Mzozo ambao umeongezeka baada ya Hezbollah kuanza kurusha makombora mnamo Oktoba 8 katika hatua ya kuiunga mkono Hamas kufuatia mashambulizi yake dhidi ya Israeli ya Oktoba 7 ya mwaka wa 2023 ambayo yalisababisha vifo vya watu 1206 nchini Israeli. Wanasema majibu ya jeshi katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina takriban 43,341, wengi wao wakiwa ni raia. Hayo ni ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie kinachoendelea kule Asia, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba Taiwan imesema China imeongeza shughuli za kijeshi katika anga yake.
Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imeripoti kuona ndege 35 za kijeshi za China zikielekea kusini kwa mazoezi zaidi ya kijeshi katika bahari ya Pasifiki, ikiwa ni siku ya pili mfululizo. China ambayo inaiona Taiwan kama ni sehemu ya himaya yake inafanya operesheni za mara kwa mara za kijeshi karibu na kisiwa hicho ili kuimarisha madai yake ya umiliki. Katika ripoti ya Jumapili, Taiwan ilibaini ndege 37 za China zikiwemo za mashambulizi chapa J-16 pamoja na H-6, ambapo ndege 35 zilienda katika mafunzo ya umbali mrefu. Wizara ya Ulinzi ya China haikutoa tamko kuhusu operesheni hizo. Siku ya Jumapili, China ilifanya doria ya pamoja ya utayari karibu na Taiwan na mwezi uliopita ilifanya mazoezi makubwa kama onyo dhidi ya vitendo vya kutaka kujitenga. Rais wa Taiwan anasisitiza kuwa ni wananchi wa Taiwan tu ndio wanapaswa kuamua kuhusu mustakabali wao, lakini amepuuzilia mbali swala la China. Hayo ni ya Taiwan pamoja na China. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule Ukraine, ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Ukraine Zelensky amewataka washirika wa kigeni kuongeza msaada wa ulinzi wa angani baada ya wiki nyingine ya kile ambacho amekiita ni mashambulizi zaidi ya 900. Zelensky amesema kwamba usiku wa kuamkia siku ya leo Urusi ilishambulia Ukraine kwa droni 50 na katika wiki iliyopita ilitumia mabomu zaidi ya 900 pamoja na makombora 30 na karibu droni 500 chapa ya Shahidi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, huku akiongeza kuwa mashambulizi hayo yalilenga zaidi ya miundombinu ya kiraia. Zelensky amesisitiza kuwa mashambulizi hayo hayatawezekana endapo Ukraine ingepata msaada wa kutosha kutoka duniani katika maeneo muhimu. Akitaja maeneo hayo ni pamoja na uwezo wa mashambulizi ya masafa marefu kwa usalama wao, vikwazo madhubuti dhidi ya Urusi pamoja na maamuzi ya kisiasa ambayo yanaweza kuharibu ari ya Urusi kuendeleza vita hivyo. Hilo limerudisha ulimwengu katika haja ya kufanya kazi kubwa kudhibiti usafirishaji wa vipuri maalum na rasilimali ili kuzuia Urusi kukwepa vikwazo ambavyo imekuwa ikiwekewa kwa muda mrefu kwa ajili ya vita hivyo, alisema rais huyo. Na pale Uingereza tunaambiwa nchi hiyo imesema inatumia mkakati mpya kuboresha uhusiano pamoja na bara la Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ametangaza mkakati mpya na Afrika ambapo nchi hiyo itakuwa ni msikilizaji badala ya mwelekezaji, akisema mkakati huo utatoa ushirikiano wa heshima baina ya pande hizo mbili. Lammy amesema hayo muda mfupi tu alipoanza ziara yake kuelekea katika bara la Afrika akitembelea nchi ya Nigeria pamoja na Afrika Kusini. Amesema katika ziara hiyo atasikiliza zaidi kutoka kwa washirika wa Uingereza Afrika ili waweze kukua kwa pamoja kiuchumi. Hii ni ziara yake ya kwanza katika bara la Afrika kama waziri wa mambo ya kigeni akiwa nchini Nigeria. Anatarajiwa kusaini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati ambao utashughulikia ukuaji, usalama wa taifa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, ofisi yake imesema akiwa ziarani Afrika Kusini ataridhia kuundwa kwa mpango mpya wa kukuza uchumi wa Uingereza pamoja na Afrika Kusini, mbali na mambo mengine.